Kwanza ni wakaribishe ubalozini kwetu hapa Harare, na kama mnavyojua mimi ndiye balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Nimefarijika sana kuona waandishi wa habari wetu mmekuja Harare. Wengine huwa nasikia wanafika tu Harare hapo mjini hawaje kututembelea, lakini nafarijika kwamba mmekuja. Lakini jambo la kwanza ambalo ningependa kuambia Watanzania kwamba ubalozi wao uko salama na uko salama sana, na tunaendelea na mashirikiano mazuri na serikali ya wa Zimbabwe. Wakiangalia na wakirudi nyuma historia toka zamani, wakati wenzetu wanahangaika kupata uhuru, tulitoa msaada mkubwa sana wa kijeshi na misaada mingine mpaka wakapata uhuru. Kwa hiyo utaona kwamba hapa tunapata heshima kubwa sana. Ukitembea maeneo ya mjini, tuna mashirikiano makubwa sana, na niseme nawakaribisha sana Watanzania mje tuwekeze huku kwa sababu fursa ni nyingi. Baadhi ya fursa ambazo kwa muda ambao nimekaa hapa, fursa ya kwanza ni swala la Kiswahili. Wenzetu wa Zimbabwe wanapenda sana kuzungumza Kiswahili, na sisi ubalozi tulichofanya, kitu cha kwanza ni kufungua darasa la Kiswahili hapa Harare ambalo mpaka sasa limeanza kufanya kazi, kwa maana kwamba walimu wameanza kufundisha. Lakini pia tumeanzisha darasa la pili kule Bulawayo ambao pia walimu wameanza kufundisha. Tunategemea kuanzisha madarasa mengine katika maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi tumekaribishwa na shule moja hapa ya watu binafsi, wanataka Kiswahili kifundishwe kwanza class 1 mpaka class 7. Kwa hiyo tumejulisha wizara yetu inahusika kuona namna gani uwezekano wa kuanzisha Kiswahili katika shule hiyo. Lakini lingine, fursa ambayo ni kubwa nyingine ni swala la biashara. Ukienda, waandishi wa habari, mkienda pale Bulawayo, nguo nyingi sana zinazouzwa pale zinatoka Kariakoo, zinatoka Kariakoo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania waone hiyo fursa, waje waangalie maeneo ya Bulawayo kama wanaweza kuwekeza, na hasa kama wataweza kuwekeza maduka ya jumla. Maduka ya jumla yatasaidia kwa maana kwamba tutakuwa na maduka ya jumla hapa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Zimbabwe wataweza kununua nguo zetu pale. Lakini lingine kubwa zaidi ni swala la magari. Utaona magari mengi sana yanayotumika hapa Zimbabwe yanatoka maeneo ya kwetu, yanatoka bandari ya kwetu. Na bahati nzuri wanasifia sana bandari ya kwetu, wanasema bandari ni nzuri, ingawa kuna changamoto ambazo wanazieleza kwamba wanapotoka nje ya bandari wakifika maeneo ya Morogoro kuja huku njiani kumekuwa na usumbufu fulani fulani ambao tumeupata, na sisi kama ubalozi tutajulisha nyumbani tuone namna gani ya kufanyia kazi. Lakini bahati nzuri na nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari mmeyapata, basi mtaenda kujulisha nyumbani. Lakini kwa ujumla wake, kazi kubwa nyingine ambayo tunajitahidi ni kuhakikisha kwamba uwekezaji, tunajaribu kuzungumza na ndugu zetu hapa wa Zimbabwe kuona namna gani wale wafanyabiashara wakubwa waje kuwekeza nchini kwetu. Bahati nzuri wenzetu hapa utaangalia hata ufugaji wao ni wa kisasa, kwa sababu wengi ni wazungu, wana ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo tunajaribu kupata utaalamu wao, tuone namna gani huo utaalamu tunaweza kuwapelekea wafugaji wetu nao wakautumia utaalamu ule, badala ya kuwa na ng'ombe wengi sana alafu nakuta uzalishaji wake ni mdogo. Lakini kingine ambacho nimeona wenzetu hapo walionazo ni kwamba kwa mfano hizi ngozi za chui, ngozi za simba, ngozi za faru, ngozi za kiboko, kwa mfano Bulawayo, zile ngozi zinauzwa na Wizara ya Utalii, zinauzwa kwenye kiwanda. Zile ngozi baadaye zinatengenezwa, zinasafirishwa, zinakwenda nje. Ngozi moja unakuta kusafirishwa kupelekwa nje ni gharama kubwa. Kwa hiyo hata hii tumeandikia wenzetu kule nyumbani waone namna gani, maanake ninaamini kwamba unawezekana ukakuta mamba wetu amekufa au kiboko amekufa, alafu ile ngozi ikajikuta kwamba haitumiki. Kwa mfano wanasema ngozi ya tembo huku ina thamani. Tembo anaweza akafa. Sasa akifa, wakati mwingine wao wanachukua wanauzia hicho kiwanda, kiwanda kinatengeneza ile ngozi, kinasafisha kupeleka Marekani, na bahati nzuri pesa wanapata, I mean serikali inapata pesa nyingi. Sasa kuna vitu ambavyo vya msingi sisi kama ubalozi tunafanyia kazi kuhakikisha kwamba tuwepo hapa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, lakini kuwepo tu hapa pia kwa maendeleo ya Wazimbabwe. Lakini nichukue nafasi hii nikisema kwamba jamani, karibuni, karibuni Zimbabwe. Zimbabwe ni ndugu zetu, Zimbabwe ni marafiki zetu. Karibuni tufanye biashara, karibuni tuwekeze, tusikae tu nyumbani kwetu bila kutoka. Ukitoka Swahili is an official language as far as African Union is concerned. Therefore, it's very, very important for you to know Kiswahili. And whatever you want to make business, whenever you want to trade with Tanzania, I met with a lot of people in Kariakoo. They used to go there to buy different items, including clothes and other things. In order to trade well, it's very important that you know this language. For example, as far as our embassy is concerned, it's our priority to employ those local staffs who knows Kiswahili. Therefore, it is very important that when you're in class, concentration is paramount important. And we're going to provide also certificate to qualify that at least you have attended and you have qualified. Sasa tuna walimu wazuri, mimi nawashukuru sana walimu. Mmenimpress sana Mwalimu Tina na wasaidizi wako na wageni wetu, nafikiri mmeona effort. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amesisitiza sana swala la Kiswahili, na sisi tunawajibika kwa kweli kuhakikisha kwamba haya madarasa ya Kiswahili yanafundisha Kiswahili ili kusudi mwisho wa siku Kiswahili kiweze kufahamika duniani kote. Na bahati nzuri tuna Kiswahili. We have a class here in Harare. Another class has been opened in Bulawayo, and we're looking forward to open another class in other areas. Otherwise, thank you very much for your time. I know you are really very much committed to the classes, and you will do an examination, right? Test?
Yes.
And then the one who is going to qualify is going to be offered the certificate. Thank you so much and have a good day.